Kwanza mimi cha kwanza ni wapongeze Niger kwa sababu wametupa mchezo mzuri kusema ukweli. Tulijaribu kufanya kile ambacho tulitarajia tungefanya na tungewazidi, lakini waliweza kustahamili na kutupa mchezo mzuri na mwisho wa siku wameondoka na pointi zote tatu katika mechi ya leo. Kwa hiyo tumefanya, tumejaribu, tumepambana, tulitaka kushinda mchezo wa leo, lakini it's a game of football. Kwa hiyo imesha happen. Wachezaji wenzangu na mimi tumejaribu kuzungumza kwa uchache, lakini mwisho wa siku huwezi kubadilisha matokeo, imesha happen, ndio imeshakuwa hivyo. Kwa hiyo tuwapongeze Niger kwa mchezo huu wa leo na wamefanikiwa kupata pointi zote tatu.
Sawa, taruhusu maswali kwa Mbwana Samatta. Maswali?
Bwana, tulitarajia watu wakikuona uwanjani wanasema tunaye kijana wetu, lakini tunaona unacheza kwa tahadhari kubwa sana bwana, na kwa tahadhari kubwa sana wakati unacheza. Ni ulikuwa una mawazo gani kwa pale uwanjani? Maana watu kwa kabisa mpira wanakushangilia, lakini ulikuwa unacheza kwa tahadhari kubwa sana bwana.
Siamini hicho unachokisema kwa sababu nadhani hakuna sehemu ambako ilikuwa 50-50 alafu mimi nikajitoa. Sijui kama wewe umeona hivyo, lakini sitaki kukubaliana na wewe kwamba nimecheza kwa tahadhari na sijawahi kucheza kwa tahadhari.
Tulipoona timu iko nyuma, kuna ile kusema kwamba sasa tuna push ili na sisi tu iko na wenzetu. Kama captain ulijaribu kuzungumza na wenzako?
Tulikuwa tunazungumza kiwanjani na hata kama ungemuuliza mwalimu, kuna wakati ambako kulikuwa kuna labda foul, mchezaji amekaa chini, tulikuwa tuna kitu ambacho tunakizungumza pale kwenye benchi, tulikutana pamoja kwenye maji. Mwalimu shahidi kwamba dakika 20 za kwanza tulikuwa tuko chini sana. Na tulikuwa ni kitu ambacho tunakumbushana, na mimi nilikuwa nazungumza mostly kiwanjani, na hata ukikutana na wachezaji kwa nafasi yako ukawauliza, ni kitu ambacho nilikuwa najaribu kuhimiza, kwa sababu mpinzani ukimpa nafasi ya kuwa comfortable anapokuwa na mpira, wewe ndio unayechoka zaidi, kwa sababu unakuwa unaukimbiza zaidi mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa najaribu kukihimiza, tufanye pressing, tujaribu kuwanyang'anya mpira, na endapo tutakuwa tumechoka ni muda sahihi wa sisi kukaa na mpira na kupumzika nao, kwa sababu ukimpa mpinzani manake wewe ndio utakayekuwa unachoka unaukimbiza. Kwa hiyo nilijaribu kuongea hicho kitu.
Swali lingine?
Naitwa Justa Julius kutoka PMTV. Samatta, kwanza pole kwa kupoteza mchezo huu, lakini tunafahamu namna ambavyo mchezo huu ulikuwa muhimu zaidi kwa Taifa Stars kutokana na ratiba au mechi ambazo zilikuwa zimesalia kuelekea kufuzu. Nini ambacho unaenda kuzungumza na wachezaji wenzako sasa hivi wewe kama nahodha?
Kila mchezaji ana stress. Hakuna mchezaji, naamini katika grupu la wachezaji wangu, hakuna mchezaji ambaye alikuwa anapenda matokeo ya leo. Kwa hiyo kila mchezaji ana stress. Sasa hivi nilijaribu kuzungumza nao kwa muda mfupi baada ya mechi kuisha. Naamini ni wako very mature. Wachezaji wa sasa hivi wengi ni wachezaji ambao inaweza kuwa wanacheza nyumbani, lakini akili zao ziko very professional. Wanatambua kilichotokea, wanatakiwa wawe calm, wanaenda kwenye timu zao, kwenye vilabu vyao, lakini wanatakiwa wajue kwamba tumejidisappoint kwenye mchezo huu wa leo. Kuwaruhusu wapinzani kuondoka na pointi zote tatu katika mchezo ambao tulikuwa tuna ulazima, naweza kusema hivyo, tulikuwa tuna ulazima wa kushinda, si jambo ambalo ni la kufurahisha kwa kila mmoja. Kwa hiyo nimewaomba na nimezungumza nao wote wajaribu kuwa calm, wanaporudi kwenye vilabu vyao wajaribu kusahau haraka, kwa sababu imeshatokea na hatuwezi tena kubadilisha matokeo ya leo, lakini waelewe kwamba tumejidisappoint na next time tutakapokutana tena manake tusifanye makosa ambayo yametokea siku ya leo.